Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Acha niweze kuchukua muda huu niwashukuru wale wote ambao mnazidi kunichangia ili niweze kupata kitu ambacho kinaitwa matibabu. Hata nyinyi mkiona siku hizi nimeweza kupungua bana, ni kutokana na ugonjwa wa mgongo ambao unanivamia, unanikula polepole, lakini niko na matumaini kwamba kupitia kwa maombi yenu pamoja na mchango wenu ambao mnazidi kunipea nitapona. Sina muda wa kuweza kueleza kila kitu ambacho kiliweza kuhappen, ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha, kwa sababu mimi nilianza kusikia mgongo uchungu, sikuanguka, sikupata accident, nilianza tu kupata mgongo uchungu, nikaenda nikafanya MRI. MRI unajua ni kulengwa kwa hali ya juu, kwa sababu ukifanya x-ray ukishindikana, ukipata hauna shida, sasa unaenda MRI. MRI unakuta kwamba ni machines ambazo ziko magnetic, zinamulika mpaka ndani ya mishipa ziweze kuona shida iko wapi. Wakapata kwamba mifupa fulani iliweza kufura kwa mwili, discs, kipindi bulging, kipindi ambapo iliweza kufura ikalalia mishipa hiyo, mishipa ambayo sasa hivi inaniuma mgongo vibaya sana, kwa sababu mwili wetu kila kitu kimeweza kuwekwa mahali pake, mishipa mahali pake, hizo mifupa discs mahali pake. So kitu kimoja kikilalia mwenzake mahala ambapo kinafanya kazi, utaanza kuumwa. Na nisikiliza, utaanza mbona unanilalia, mbona unanilalia, so utaanza kuumwa. So hicho kitu ndicho kinapaswa kuweza kurekebishwa, na uwezo ukarekebishwa na binadamu hivi hivi, lazima uende kwa specialist, daktari. Na saizi zina hela, nyinyi ndio mnanichangia, ndio maana nimekuja kwenu kama familia yangu muweze kunichangia kitu kidogo, 50, 100, 200. Kufika Jumatatu ijayo ukuta kwamba tumeweza kufunga ili zoezi la kuweza kuchangisha, tuanze matibabu kamili. Hospitali ziko by the way, hata nilianza matibabu ya physiotherapy bana, machuma fulani inanifanyisha mazoezi hapa, si mchezo. Hata sasa hivi niliweza kurekodi hizi kanda asubuhi, nika schedule kwa wale watu ambao mnajua scheduling. Unaunda video, unaamka asubuhi, unaziunda, unaziweka tayari, una schedule, yani unasema kwamba saa 5 video fulani iweze kujifungulia, saa 7 video fulani iweze kujifungulia. Sio wewe unaguza. Nowadays vitu ziko hivyo. Asante sana kwa kuendelea kunisupport. Karibu tuendelee mbele niwaeleze yale ambayo yametendeka. Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza, je, huu uhasama wa damu mbaya kati ya Rigathi Gachagua, naibu wa rais wa zamani mwenye aliweza kutimuliwa mamlakani, na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichungwah ulianzia wapi? Lakini sasa hivi kwenye kanda ambayo inazidi kusambaa online, uhasama huu unaripotiwa kwamba kipindi kimoja ama uhasama huu unaripotiwa kwamba kipindi kimoja Rigathi Gachagua aliweza kumpiga slap Kimani Ichungwah wakiwa kwenye chumba kimoja, na kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kumpiga Kimani Ichungwah slap, inaonekana kwamba hiyo damu mbaya bado haijaweza kuisha, hata kana kwamba waliweza kusalimiana wakaelewanishwa, bado Kimani Ichungwah hajaweza kutosheka. Kulingana na ripoti ambazo niko nazo ambazo nitakuchezea mpenzi mtazamaji, inaelezwa kwamba uhasama kati ya Rigathi Gachagua pamoja na Kimani Ichungwah ulianza mnamo mwaka 2022 mwezi wa 5, kipindi ambapo mwezi wa 4, kipindi ambapo William Ruto alikuwa anatafuta mgombea mwenza, yani running mate kwa lugha ya Kimombo. So kwa sababu ilikuwa inajulikana mgombea mwenza lazima atatoka eneo la Mlima Kenya, viongozi wa Mlima Kenya wakaletwa pamoja, wakaambiwa kwamba tuko na vigogo wawili wakuu, nenda kwenye room muweze kupiga kura, mutuletee jibu, mtuambie kati ya Kithure Kindiki pamoja na Rigathi Gachagua ni nani ambaye ni jogoo atakuja kumsaidia William Ruto.
Lakini kwenye akili za William Ruto, William Ruto alikuwa amekwisha chagua Rigathi Gachagua na wala sio Kindiki. So wakaenda wakapiga kura, Riggy G akapata kura 5 naelezwa, halafu Kindiki akapata zaidi ya 30. Kipindi ambapo William Ruto aliweza kuletewa jina la Kindiki akakataa. So kipindi ambapo alikataa akamchagua, akaonekana anampendelea Rigathi Gachagua, Kimani Ichungwah akaanza kuhapa kwamba Riggy G hawezi akachaguliwa akiwa over his dead body. Rigathi Gachagua hawezi akachaguliwa yeye akiwa. Akasema kwamba mtu ambaye anatosha mboga ni Kithure Kindiki. So kile kitu cha Kimani Ichungwah kuhapa kwamba Rigathi Gachagua hawezi akapewa hicho cheo kiliweza kumkasirisha Riggy G. Na Riggy G akaweza kumvuta kuelekea kwa room moja, akampiga slap Kimani Ichungwah. So hasira zilikuwa zimepanda. Inasemekana kwamba mpaka Kimani Ichungwah alifukuza mke wa Rigathi Gachagua, Dorcas Gachagua, kutoka mahala ambapo walikuwa hicho kipindi. So hapo ndipo uhasama uliweza kuanzia kati ya Rigathi Gachagua pamoja na Kimani Ichungwah mpaka sasa hivi.
Gachagua is said to have slapped Ichungwah. KTN has now established that the bad blood between the two began as far back as 2022 during the search for Kenya Kwanza's presidential running mate.
And there is a small group that were saying nikipewa ataanguka. Wakafanya kampeni kwake, wakamkoroga, akasikiza, akasikiza. Finally, he applied his mind.
Sources told KTN that Gachagua's candidacy for the running mate position garnered only 5 votes, in stark contrast to Kindiki's over 30. It was in the aftermath of this decision that a confrontation allegedly occurred where Gachagua is said to have slapped Ichungwah. This alleged incident, according to our sources, marked the genesis of this deep-seated enmity, sparking a relentless volley of verbal attacks ever since.
One of the person alikuwa ameongoza alikuwa anasema over my dead body hawezi pewa. Anaapa. Hata tukiwa hapo Karen, walikuja bibi yangu Pastor Dorcas ikiwa hapo wakamfukuza.
Nina imani kwamba umeweza kupata taarifa hizo za KTN jinsi ambavyo walikuwa wanaripoti, kwa sababu hata ukiweza kuangalia hata siku ya kwanza ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuingia afisini kama naibu rais, Kimani Ichungwah hakuweza kumuheshimu. Walianza vita pale pale tu. Kimani Ichungwah akaanza kusema oh, hawezi akamuheshimu Rigathi Gachagua, oh, sijui Gachagua anataka viongozi wote wa Mlima Kenya waweze kumuinamia, waende wapige magoti, aweze kuwatafutia kura za mwaka 2027. So mambo yakaendelea kutoka hapo. Kimani Ichungwah akamchukia mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua, kwa sababu watu wengi waliweza kushangaa mbona Kimani Ichungwah alikuwa mstari wa mbele kuweza kuwashinikiza wabunge wote wa Mlima Kenya na kuweza kuwaleta wabunge pamoja kutoa sahihi kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kama naibu rais. Kumbe uhasama ulianza kitambo. Hata kana kwamba William Ruto aliweza kumchagua Rigathi Gachagua kama naibu wake, Kimani Ichungwah hakuweza kusikia vizuri, na inaonekana kwamba kutoka hapo akapanga kwamba kipindi kimoja wewe utakuja kwenda nyumbani. Lakini sasa cha kushangaza, mtu ambaye Kimani Ichungwah aliweza kutuma nyumbani, mtu ambaye Kimani Ichungwah aliweza kuchukia, sasa hivi ndiye anashikilia mlima hivi. Najua anashikilia mlima hivi, mlima unaning'inia kwenye mikono yake. Hizi ni mics by the way. Anashikilia mlima hivi. Na nielewa mpenzi mtazamaji, mlima sasa hivi uko kwenye mikono yake. Kimani Ichungwah hawezi akawika eneo la Mlima Kenya bila ya Rigathi Gachagua. Makosa ambayo Kimani Ichungwah aliweza kufanya ni kuweza kumfukuza Rigathi Gachagua kama mbwa kuelekea nyumbani, na kitendo kile kikaweza kuwakasirisha wananchi, na kitendo kile kikafanya wananchi kuweza kumpenda Rigathi Gachagua sana, kwa sababu moja ambayo Kimani Ichungwah aliweza kutoa ambayo iliweza kuchangia wakamfukuza Riggy G, eti ni kwamba Riggy G alikuwa anapenda mlima sana kuliko sehemu zingine. Eti kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anapigania mlima sana waweze kupata uteuzi, waweze kupata kitu ambacho kinaitwa maendeleo. Sasa wananchi wakaweza kuuliza, si kila kiongozi naona anapigania eneo lake. Kama ni William Ruto, ukabila wake hawezi akaonyesha kwa macho. Ukabila wake anaonyesha kwa kuweza kuteua watu wake wa karibu na watu wa jamii yake kuelekea kwa serikali. CEOs wote, watu ambao wanasimamia chairmans, ambao wanasimamia parastato mbalimbali ni wake. Kwenye hii serikali, kama waziri ni Ezra Osiemo, msaidizi wa waziri lazima akuwe Kiptoo, Kipruto, Kipng'eno. Huo ndio ukabila wa William Ruto. Yeye hawezi akaonyeshana wazi, lakini ukabila wake anauonyesha kwa kuweza kuandika watu wake kazi. Sasa watu wakauliza, hatuoni, wakamwambia Kimani Ichungwah, hatuoni ubaya Rigathi Gachagua ukabila wake ulikuwa wa mdomo, lakini William Ruto ukabila wake yeye upo kwa afisi. Kila mtu anatetea jamii yake. So wakasema kwamba huyu mtu ambaye mlifukuza kama umbwa, hata kana kwamba hataenda kugombea kiti chochote, tutamfanya aweze kuwa mfalme wetu. Kila ambacho atakuwa nakizungumza tutakifuata. Na sasa hivi as we speak, Rigathi Gachagua amepita mlima, yeye ndio jogoo, yeye ndio kuwika. Serikali imejaribu kufufua Jubilee ili kuweza kumpiga Rigathi Gachagua vita. Wamejaribu kila kona kuweza kusimamisha vyama vipya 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 kuweza kupingana na chama cha yule ambaye waliweza kufukuza kutoka kwa uongozi, kutoka kwa afisi, lakini imeweza kushindikana. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? So mkiona Kimani Ichungwah analialia hapa hivi, oh sijui Rigathi Gachagua kazi yake ni ukabila, Rigathi Gachagua ni mbaya. Uhasama huu haukuanza sasa hivi. Uhasama huu ulianza 2022 kipindi ambapo Ichungwah alikuwa anakataa Rigathi Gachagua asichaguliwe kuwa running mate, kuwa mgombea mwenza wa William Ruto, na Gachagua akakasirika akampiga slap, akampea akamsaba kofi. Wazo lako ni lipi? Unaweza ukaambia nini Kimani Ichungwah? Atulie kwa sababu siasa ziko hivyo, ama aendelee kupiga domo? Mimi kulingana na mimi ningemwambia Kimani Ichungwah kwamba binadamu hukosea, watu hukosana na watu hupendana. Nani alikuwa anajua kwamba William Ruto na Raila Odinga watafanya kazi pamoja? William Ruto alifukuzwa kutoka kwa chama cha ODM kama mbwa. Na William Ruto alikuwa sijui ni deputy party leader. Alifukuzwa kutoka kwa chama cha ODM kama mbwa. Nani alikuwa anajua kwamba kipindi kimoja William Ruto atamuita Raila Odinga waweze kusaidiana kazi? So siasa haikuangi kitu ya chuki. Siasa inakuanga once interest zako zimekuwa fulfilled, mnaendelea mbele. Kama William Ruto maybe wangeekana na chuki na Raila Odinga, sasa hivi William Ruto angekuwa mamlakani. Ha? Sasa Kimani Ichungwah ameweza kuweka ile chuki yenye aliweza kupigwa slap, aona 2027 ataenda nyumbani. Unaweza ukamshauri nini Kimani Ichungwah? Mwambie kwenye kipindi kitengo cha commenting section. Kwa sababu Kimani Ichungwah anaonekana anachukia mpaka familia ya Rigathi Gachagua, anachukia mpaka mke wa Rigathi Gachagua. Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.